Kisa chenye mazingatio. Wanawake wawili walikaa pamoja, wakawa wanabadilishana mawazo. Ni asubuhi wa kazini, wakaanza kuzungumza wawili. Bana we, siku yako ya jana usiku ilikuwaje nyumbani kwako? Wa kwanza akasema, was very nice. Siku ilikuwa nzuri sana. Ehe, ilikuwaje? Bwana, mume wangu kafika, kanikuta niko nyumbani, kaniambia twende tutoke, twende tukale mgahawani na familia. Tukatoka, tukaenda mgahawani, tukala, tukaenjoy kule. Tunaporudi sasa tutembee bana. Kufika nyumbani tukawasha mishumaa, ule mwanga hafifu, yani unatakiwa mwanga hafifu, mwanga wa mapenzi na mahaba. Tukawasha mshumaa, tumetulia pale, tumezungumza, mpaka tukapata usingizi tukalala. Siku ya jana ilikuwa nzuri sana kwangu. Mwanamke wa kwanza. Mwanamke wa pili akasema, siku yangu ya jana ilikuwa mbaya mno. Ilikuwaje? Mume wangu kaja nyumbani, kachoka, kuta chakula amekula pale, amesalimia tu, amekula, akashiba, akajitupia kitandani. Mpaka asubuhi kaamka, amekuja kazini. Yaani siku ilikuwa mbaya sana hiyo. Hao ni wanawake wawili. Twende upande wa pili sasa. Story hii. Wakati huo wale wanaume wawili wenyewe wanaulizana, hao hao wenye wake hawa wawili. Bana, siku yako ilikuwaje jana? Wa kwanza, siku yangu ilikuwa mbaya sana. Ilikuwaje? Nimefika nyumbani bana, mke wangu hajapika. Ikabidi nimchukue nimpeleke hotelini tukae na familia. Kufika kule bana, bili ikawa ndefu kweli yani, mpaka nikaishiwa pesa hata ya akiba. Ikabidi nianze kurudi nyumbani kwa mguu na mke wangu tutembee taratibu. Tunafika nyumbani umeme hakuna, tukawasha mishumaa, tumepiga story. Basi alikuwa na mazungumzo mengi, mke wangu amezungumza mpaka nimechoka yani, mwisho tukalala mpaka asubuhi. Haya, wa pili tumsikie. Bana, siku yako ilikuwaje jana? Alhamdulillah, ilikuwa nzuri sana. Ilikuwaje? Nimefika nyumbani, mke wangu kashaniandalia chakula mezani, tumekula mashallah, nikamsalimia, nikajulia hali ya watoto. Baada ya hapo tukaenda moja kwa moja kulala mpaka asubuhi. Alhamdulillah, ilikuwa nzuri sana siku hiyo. Angalia wanawake wanaume tofauti yao. Tumejifunza nini? Wanawake mmejifunza nini hapo? Mwanaume anataka nini? Na mara nyingi wanaume si wasemaji. Takuta msosi hakuna, twende hotelini. Yeye mwanamke anaona, twende toke out bana. Kumbe haikuwa out ile. Umekosea mwanamke. Kwa hiyo huenda ukawa mambo yafanye unaona yako sawa, kumbe unamkosea mumeo hujui. Na wanaume bwana tumeumbwa hatusemi shekh. Mwanamke huwapenda kusema sana, mwanaume hapendi kusema sana. Mwanamke anapenda kusikiliza sana, ni samaa, lakini mwanaume sio samaa, ni nadhara. Asili ya mwanaume ni mwenye kutazama, anaamini 100% anachokiona, lakini mwanamke asili yake anaamini anachokisikia kuliko anachokiona.